Kabisa tumeunganishwa na gridi, lakini tuna changamoto kubwa ya utumiaji wa umeme. Pale ambapo tunakuwa na matumizi madogo na haya mabadiliko ya kimfumo, ile laini ni kubwa sana, inashindwa kuhimili, mzigo ni mdogo sana. Laini tuliyojengewa na serikali yetu ina uwezo wa kutupa megawati 139, lakini mpaka sasa hivi mkoa wa Ruvuma umefikia megawati 11 tu, ambao ni kiwango kidogo sana. Na kwa usiku mwingi kuanzia saa 8 saa 7 tunashuka mpaka megawati 3, ambayo inapelekea umeme kukatika katika.
Umeme tunao mwingi sana. Mmemsikia meneja? Megawati 139, mchana tunatumia 11, usiku 3, mashine zinazidiwa. Tukiwaongezea watu wengi wakiunganishiwa umeme meneja, itasaidia kuongeza matumizi. Tangu mwezi wa 9 tunatumia umeme wa gridi. Changamoto tulionayo ndugu zangu wananchi wa Ruvuma, mtaona kuna wakati umeme unakatika. Kwa nini umeme unakatika? Ni kwa sababu hatuutumii sana. Tuna umeme mwingi lakini hautumiki. Tuna umeme mwingi sana hautumiki. Jukumu tulilo nalo wana Ruvuma, tufungue viwanda vingi sana, kwa sababu umeme uko mwingi hatutumii. Tufungue viwanda vingi, yaani hatutumii hata robo ya umeme ambao tunao pale. Tufungue viwanda, tufungue. Kama una uwezo wa kununua, kufungua hata mashine ya kusaga, fungua. Una uwezo wa kufungua saluni, weka saluni. Una uwezo wa kutengeneza hata gereji kadogo, weka gereji ndogo. Tuna umeme mwingi sana hautumiki. Katika mkoa wetu wa Ruvuma, Rais ametupenda, katuletea umeme wa gridi wa zaidi ya shilingi bilioni 216. Bilioni 216 ni elfu kumi kumi ngapi? Ni elfu kumi kumi ngapi upate bilioni 216? Au elfu moja moja ngapi? Rais wetu ametuletea umeme wa gridi. Tulikuwa tunatumia umeme wa mafuta, ilikuwa ni gharama kubwa sana.